Tuna roho ya mpinga Kristo inayopinga ikiwa nje na tuna roho ya mpinga Kristo inayopinga ikiwa ndani. Humu humu ndani ya kanisa. Kristo anaposema, naomba tu mfano rahisi ambao mnaweza mkauelewa. Kristo anaposema juma hili ni la makambi, watu wote wakatulie. Halafu akasema hili juma ni la biashara, ni roho ya mpinga Kristo. Mnapokaa kama kwaya mkakubaliana saa 8 mchana ni muda wa kuanza zoezi, wewe ukaingia saa 9, una roho ya mpinga Kristo. Mnapokubaliana kabisa kwamba wote tunavaa sare ya njano,
Kweli dawa imeingia eti.
ninajaribu kuangalia nisije kuwa ninamrukia mtu moja kwa moja. Unajua shida ya Wasabato wanaweza wakasema aliniona hivi. Sasa hiyo naishia hapo na Bwana nisaidie. Unajua mpinga Kristo sio lazima uwe upande wa upapa. Mpinga Kristo hata anayepinga maendeleo tu kanisani. Nyinyi mnasema tunafanya hivi, yeye anasema hapana, hatufanyi hivyo. Kanisa linasema saa 8 tutaanza kujifunza lesoni mchana, yeye saa 8 anaangalia filamu. Ni mpinga Kristo, hata kama anatoa zaka na sadaka, hata kama yuko kwenye kitabu cha ushirika, hata kama alizaliwa kanisani, ni mpinga Kristo. Kanisa linasema hivi, robo lesoni robo imeisha, kwa hiyo mwezi wa 9 tunakuwa na robo nyingine, washiriki nunueni lesoni. Wewe ukasema ni biashara. Ni mpinga Kristo. Tunalo kesha la asubuhi. Kanisa linasema jamani, kila mshiriki awe na kesha la asubuhi. Wewe unasema 11 na 200 yote. Hauna kesha la asubuhi, ni mpinga Kristo. Mchungaji anasimama hapa anasema Bwana asifiwe, wapo wanaoitikia amina, wewe umenyamaza. Mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Mpinga Kristo. Kwa hiyo tunaposema wapinga Kristo tusiangalie tu kule nje wapendwa. Ndiyo, kiunabii mpinga Kristo anatokea kule nje na tunafahamu vizuri. Lakini mpinga Kristo waweza kuwa ni wewe pia.